Tukianza na Isa, Isa alipozaliwa kwanza alizaliwa chini ya shina la mtende. Katika nchi gani? Hiyo nchi haijulikani mpaka leo. Unasema tu kwamba Isa alizaliwa chini ya shina la mtende. Lakini mbali ya kuzaliwa chini ya shina la mtende kama Qurani inavyofundisha, kuna mistari hapa ambayo inatakiwa tuitafakari ili tuone kwamba huyo ndiyo Yesu. Unaposoma katika Surat Maryam, hii ni sura ya 19 ndani ya Qurani, aya 23 na 24 inasema, kisha uchungu kampeleka katika shina la mtende, akawa anazaa na huku anasema, laiti ningekufa kabla ya haya na ningekuwa niliyesauliwa kabisa. Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake inamwambia, usihuzunike, hakika Mola wako amejalia, ameweka kijito cha maji chini yako. Hapa mafundisho ya Uislamu yanasema kwamba siku alipozaliwa Isa, kwanza mimba yake ilikuwa ni ya siku moja tu, lakini siku hiyo alipozaliwa chini ya shina la mtende, kwamba sauti ya kumfariji huyu mama mzazi, kwa maana ya Mariamu mama yake Isa, ilitoka chini, ndio inamwambia umewekewa kijito cha maji chini yako. Hebu naomba tukae mahali tujiulize, hiyo sauti iliyotoka huko chini, huko chini kuna nini? Je, Mungu yuko chini? Tunapozidi kuipekua Qur'ani tunakuta inatueleza kwamba huko chini kuna mnyama. Katika Qur'ani sura 27 ya 82 inasema hivi, na kauli ya kuja kiama itakapoathibitikia, tutaotolea mnyama katika ardhi atakayewasemeza, kwa sababu watu walikuwa hawaziakinishi aya zetu. Sasa unaona kwamba huyo mnyama kumbe chini ya ardhi huku, kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani ni kwamba yuko mnyama. Huyo mnyama hata aya za Qur'ani anazijua. Leo tunaletewa habari za kwamba Isa alipozaliwa sauti ya kumfariji mama yake inatoka chini ya huko ya ardhi. Hiyo sauti imetoka kwenye nini? Je, tukisema kwamba sauti hiyo imetoka kwenye mnyama ambaye anataja na Qur'ani kwamba anazijua aya za Qur'ani, nani atakanusha usemi huo? Biblia, kibiblia na kimafundisho tunajua kabisa kwamba shetani alipotupwa alitupwa kuzimu ambako ni huko chini. Lakini Qur'ani inasema hapana, huko chini kuna mnyama. Huyo mnyama anazijua aya za Qur'ani. Alipozaliwa Isa, sauti ya kumfariji mama yake ilitoka huko chini. Je, Isa ndio atakuwa Yesu? Tuangalie habari za Yesu. Yeye ilikuwaje? Siku Yesu alipozaliwa, malaika wakiwa juu mbinguni waliimba. Tunasoma katika Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 2 mstari wa 13 mpaka ule wa 16, anasema, mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani ewe amani kwa watu aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Tayari hapa kwamba mara pamoja na huyo malaika, wakiwa mna huyo malaika. Kwa hiyo huku duniani walikuweko wachungaji ambao walikuwa makondeni, lakini katika anga walikuweko malaika, na malaika ndio waliotuletea habari za kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo wakaanzisha wimbo walioimba, atukuzwe Mungu juu mbinguni. Na ndio maana kwa wewe ambaye ni mfuatiliaji, fuatilia sana siku ya Christmas. Wale wanaosherehekea Krismasi, kuna wimbo unaoimbwa unaitwa Haleluya Kuu. Kwa nini unaimbwa ule wimbo wa Haleluya Kuu? Chanzo chake ni hii Luka sura ya 2 mstari wa 13 na 16. Na ndiyo maana ya msingi wa neno Christ Mass. Christ Mass maana yake kusanyiko la Kristo. Hilo kusanyiko la Kristo lilianza siku gani? Lilianza pale ambapo Yesu alipozaliwa, malaika wakiwa mbinguni na wachungaji kwa maana binadamu wakiwa huku chini, wakaimba pamoja kwa ajili ya kulitukuza lile tukio la kuzaliwa Yesu. Kwa hiyo sauti haikutoka chini ardhini kama tulivyoambiwa baada ya Isa kuzaliwa. Hili likuthibitishie kwamba Isa siyo Yesu. Lakini pia huyo Isa, ukitaka kujua pia tofauti nyingine ni kwamba Isa hana ufahamu wa mambo mbalimbali, wala hajui lolote. Na ndio maana tumesoma ndani ya Qur'ani, unaona amebaki ni mtu wa kuhukumiwa tu. Kwa hiyo manake ni mkosaji asiyejua lolote. Je, katika hadithi hapa inasema nini? Katika hadithi inayoitwa Al-Lulu al-Marjani, kitabu cha 3, hadithi namba 1528 iliyoko kwenye ukurasa wa 883 inasema hivi. Hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Isa ibn Maryam alayhi salam alimuona mtu anaiba, akamuuliza, umeiba? Akasema, hapana, na hapa kwa Allah ambaye hakuna mola isipokuwa yeye. Isa alayhi salam akasema, Nimemwamini Allah na limeniongopea jicho langu. Sasa kibiblia unaposema Isa ndio Yesu, alafu kaja kusoma hadithi kama hizi, tunasema wewe unafanya dhihaka na unafanya utani na Yesu. Hadithi inasema Isa akamuona mtu ameiba, alafu yule mtu akasema hapana, mimi sikuiba. Isa akasema basi naomba unisamehe, huenda alikuwa anafutafuta uso wake hivi kwamba basi huenda macho yangu sikuona vizuri. Hivi huyu ndio awe Yesu? Hebu tuangalie habari za Yesu kama na yeye anaweza kawa asijue hivyo. Unaposoma katika Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Yohana sura ya kwanza mstari wa 47 mpaka 48 inasema hivi: basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mtini nilikuona. Tayari hapa Yesu anajua habari za watu, mtu yuko mbali kabisa, anasema tayari mimi nafahamu. Isa anasema hajamuona mtu aliyeiba. Kwa hiyo manake Isa akiletwa hapa kwetu, wizi utakuwa mkubwa sana, maana atakuwa hana uwezo wa kumtambua aliyeiba, na kwa sababu hiyo hata kumwambia atubu hawezi, kwa sababu hajamuona ni nani akaiba. Tunaona hapa Yesu anamwambia Nathanaeli, ulipokuwa chini ya mtini kule nilikuona. Maanake ni eneo la mbali kabisa. Lakini sio hivyo tu. Kwenye kitabu hicho hicho cha Yohana sura ya pili mstari wa 24 na 25 inasema, lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe aliyajua yaliyomo ndani ya mwanadamu. Yeye mwenyewe Yesu aliyajua yaliyomo ndani ya mwanadamu. Hivi kweli Yesu angemwona mtu anaiba, kwani anasubiri uibe? Jibu ni kwamba hapana. Yeye anayajua yaliyomo ndani ya moyo wa mwanadamu, lakini Isa hajui chochote. Utasemaje Isa ndio Yesu? Yesu alimtokea Petro katika roho, akamweleza habari ya wizi aliyofanya Anania walipokubaliana kwamba watakapouza mali zao wazipeleke pesa zao wapeleke miguuni pa mitume kama sadaka. Habari hizo unazisoma kwenye Matendo sura ya 5, hata wewe unaweza kusoma kwa wakati wako. Anania na mke wake Safira wakaficha. Walipokuwa wanaficha, Petro hakuweko. Lakini kwa sababu Yesu anajua yote, kupitia katika roho akamwambia Petro kwamba Anania, wameuza kiwanja kwa fedha kadhaa, hizo fedha wanazoleta mikononi mwako sio fedha halisi. Kwa hiyo Anania alipoleta zile fedha, Petro akamuuliza Anania, kwa nini umemuibia Mungu? Biblia inasema Anania na mke wake Safira wakafa. Yesu anajua yote, Isa hajui. Kwa hiyo Isa hawezi akawa Yesu. Lakini pia ili uweze kugundua tofauti yake wakati wa kuzaliwa kwa Isa na Yesu, mama yake Isa, Qur'ani inasema alikuwa pembezoni mwa msikiti alipoletewa habari za kuzaliwa kwake. Swali ambalo tunawauliza Waislamu mpaka leo, huo msikiti huko nchi gani? Mpaka leo maelezo hawana. Kwa nini hawana? Kwa sababu msikiti wa kwanza Jerusalemu umejengwa mwaka wa 696 na halifa wa pili wa Kiislamu anaitwa Omar bin Khattab baada ya mtume wao Muhammad kufa. Kwa hiyo kipindi ambacho Yesu yupo hakukuweko msikiti wowote Yerusalemu. Ule msikiti umejengwa na Omar bin Khattab. Ulianza kujengwa mwaka 696 na ukaja kukamilika mwaka wa 715. Sasa je, kipindi hicho kama huyu mama yake Isa anaitwa Mariamu na ndio kweli alikuwa kule Israeli kwa Wayahudi, na kwamba alipopelekewa habari za kuzaliwa kwa Isa alikuwa pembezoni mwa msikiti. Huo msikiti ni msikiti gani? Sasa ni makosa yale yale ambayo yanaendelea, ambapo Waislamu huwa wanaugeuza lile lililokuwa hekalu la Sulemani, wao wanaliita msikiti, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo manake ni habari za kutungwa tungwa zinawafanya watu wafikiri kwamba wako kwenye imani iliyo sahihi na wanamkataa Yesu aliye Mwokozi kupitia kwenye habari za kutungwa tungwa. Kwa hiyo hakukuweko msikiti wakati huo, lakini Korani inasema nini? Ngoja niisome sasa. Katika Korani sura ya 19 inaitwa Surat Maryam aya ya 16 na ya 17. Inasema, namtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti na akaweka pazia kujikinga nao, tukampelekea muhuisha sheria wetu Jibrili akajimilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili. Kwa hiyo Korani inasema eti Mariamu alikuwa upande wa mashariki wa msikiti. Kwenye nchi gani? Nakumbuka Korani hii imekuja mwaka wa 610. Nimekueleza kabisa kwamba msikiti wa kwanza umejengwa mwaka 669.
Pale Yerusalemu. Kwa hiyo tayari hapo hata Qur'ani inaonyesha mushkeli kwamba huwa haielewi historia, na ndio maana hata habari za Isa na Yesu zinachanganywa sana na historia, unaona na vitu viwili tofauti. Naomba nikueleze kwa nyinyi walimu ambao mnafundisha masuala ya Uislamu, hebu liangalieni sana hili somo la Isa na Yesu. Tusifuate tu kabisa kwamba eti kwa sababu fulani alisema bila kuangalia vitabu vinasema nini na hoja za kihistoria zinathibitisha nini. Ninapokuja upande wa Yesu Kristo, mama yake alipokuwa analetewa habari za kumzaa Yesu alikuwa nyumbani kwao, tena ndani ya nyumba, hakuwa upande wa mashariki wa msikiti. Katika Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Luka sura ya kwanza ule mstari wa 26 na 28 unasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu ambari ya Daudi, na jina la bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Unaona hapa Mariamu alikuwa ndani ya nyumba yao, na ndio maana malaika akaingia nyumbani kwake. Lakini kwa habari za kuzaliwa kwa Isa, huyo malaika wakati anampelekea habari za kuzaliwa Isa, Qur'ani nasema alikuwa upande wa mashariki wa msikiti. Sasa je, huyu aliyekuwa ndani ya nyumba na aliyekuwa upande wa mashariki wa msikiti ni sawa? Hapa utagundua kwamba kuna kundi moja la imani na hususan Waislamu wameletewa habari za kutungwa zisizokuwa halisi za Yesu. Ninaomba Mkristo usiingie kwenye mtego wa kudanganywa habari hizo kuhusu Yesu. Lakini pia Yesu anasema nini sasa? Yesu anasema nini? Kuna jambo hapa nataka nikueleze, onyo la Yesu. Katika Mathayo, Injili ya Yesu iliyoandikwa na Mathayo sura 28 mstari wa 24, Yesu anasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Hapa ninataka kueleza juu ya jambo gani? Kuna jambo moja ambalo tumesoma kwenye hadithi kwamba Isa anaitwa na Waislamu kwamba ni neno lililotoka kwa Mungu na roho iliyotoka kwake. Sasa mafundisho ya namna hii hata baadhi ya Wakristo wakaingia kudanganywa, wakiamini kabisa kwamba unaona, kumbe Yesu naye ni neno la Mungu kama vile ilivyosema kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hebu tuangalie mafundisho yanasema nini. Naomba tusikilize maonyo ambayo Mtume Paulo aliyatoa kwenye Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3 mpaka wa 4. Anasema hivi: lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkaacha unyofu na usafi kwa Kristo. Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri, au mkipokea roho nyingine msiyoipokea, au injili nyingine msiyoikubali, mnatenda vema kuvumiliana naye. Hapa kuna mambo matatu Mtume Paulo aliyoyaongelea na kuyaonya kabla Uislamu haujaanzishwa, kabla Mtume Muhammad hajazaliwa, wala kabla Qur'ani haipo, kwamba yanaweza kaja mafundisho ya Yesu mwingine, ya roho nyingine na injili nyingine. Kwa hiyo unapoongea habari za Isa, wanapomfananisha kwamba Isa ndio Yesu, hapa manake wanaongea habari za Yesu mwingine, kama vile alivyotabiri Mtume Paulo akionya kwamba msije mkachukuliwa na mafundisho ya namna hiyo. Tena yeye Isa anaitwa kwamba ni roho, lakini ni roho ya namna gani? Manake hii ni roho nyingine isiyotoka kwa roho wa kweli, roho wa Mungu wa kweli. Na pia ana injili nyingine. Ukiwasikiza Waislamu wanasema Isa kapewa injili, lakini je, ni injili ambayo inaleta wokovu? Jibu ni kwamba hapana. Kwa hiyo ni injili nyingine. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba yale ambayo Mtume Paulo aliyaonya ni kweli yanatokea leo, na mafundisho yale manyonge na mapotofu ndio yanatakiwa kuchukuliwa na kuaminiwa na watu. Naomba nikueleze, nianze na wewe Muislamu naye nisikiliza sasa. Unapofundishwa kwamba Isa ndio Yesu, yeyote anayekufundisha hivyo bila kujali ni nani, naomba nikuambie umepotoshwa sana na utashindwa kumjua Mungu wa kweli kwa sababu ya vitu kama hivyo. Na nije kwa wewe ambaye ni Mkristo, unapoaminishwa na kufundishwa au unaandika na kuambia watu kwamba Isa ndio Yesu, ujue kwamba sasa kwanza unamdhihaki Yesu, kwa sababu tumesoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba jina lake ndio jina pekee Ambalo wanadamu wanapaswa waweze kuokolewa kwalo. Je, jina Isa lina wokovu? Bila shaka halina. Na kama ndivyo, fedha, muda na rasilimali nyingi vimetumika kumtangaza mtu ambaye siye, lakini akaachwa Yesu. Dunia inamhitaji Yesu ili kapate kuokolewa. Kwa nini asitangaze Yesu ili kama wanadamu wanamkataa, wamkatae Yesu? Badala yake wanaenda kuletewa vitu ambavyo sio vyenyewe, na hususani kwa kumtangaza Isa. Naomba nikueleze, badilisha mtazamo wako tangu sasa, na Mungu wa mbinguni akubariki. Isa sio Emanueli. Yesu ni Emanueli, yani Mungu pamoja na wanadamu. Isa sio Mungu. Yesu ni Mungu aliyekuja kuishi katikati ya wanadamu. Ndio maana anaitwa Emanueli, yani Mungu pamoja na wanadamu. Isa hana sifa hizo. Kitu kingine ambacho napenda ujue tunapoeleza hizi tofauti baina ya Isa na Yesu ni kwamba Yesu ni mfalme, Isa sio mfalme. Yesu ni hakimu, Isa sio hakimu. Labda nithibitishe, Yesu akiwa mfalme. Nimekwambia moja ya majina anayoitwa Yesu ni mwana kondoo. Unaposoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 17 mstari wa 14 anasema, hawa watafanya vita na mwana kondoo na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Kwa hiyo mwana kondoo hapa ni Yesu, na ndio maana anaitwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Lakini tunaposoma katika vitabu vya hadithi za Kiislamu, unaposoma katika kitabu kinachoitwa Al-Lulu al-Marjani, kitabu cha tatu, hadithi namba 1385 kwenye ukurasa wa 805, na hadithi hiyo pia imenukuliwa katika kitabu kinachoitwa Sahih Bukhari, kitabu cha 8 hadithi namba 225, kinasema hivi: mtu atakayeonekana mbaya zaidi na tena adui mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, na ambaye Allah atachukizwa naye zaidi ni yule aliyekuwa akiitwa mfalme wa wafalme. Hakuna mfalme mwingine ila Allah. Hebu angalia hapa, Yesu ameitwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Allah anakuja baadaye anasema yeye anachukizwa na jambo hilo. Sasa anachukizwa na jambo hilo, je, Allah ni mfalme? Na hapa ndio uanze kuona kabisa kwamba tofauti iliyopo baina ya Mungu huyu anayemwabudu Waislamu na Yesu ni kubwa sana. Yesu ameshaitwa Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Allah yeye sio Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Na unaona kabisa kwamba Allah hapa anachukizwa na yule anaitwa Bwana wa mabwana. Sasa kama Bwana wa mabwana ndiye Mungu, yeye Allah atakuwa nani hata aweze kuchukizwa? Wewe rafiki yangu Muislamu naye nifuatilia sasa, hebu sikiliza pia, nafuatilia, anza kujiuliza, yeye Allah mbona anapinga kila kitu juu ya Mungu wa kweli? Yeye anakuwa nani? Kuna mahali ulipodanganywa. Kwa hiyo hapa nimekusomea kwamba Isa sio mfalme, lakini Yesu ni mfalme. Lakini sio hivyo tu, Yesu ni hakimu, Isa sio hakimu. Tumesoma kwenye Korani sura ya 5 aya 116 kwamba Isa atahukumiwa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaitwa Mungu. Lakini je, kuhusu Yesu ni vipi? Kuhusu Yesu Biblia inasema yeye ndiye mhukumu atakayewahukumu watu. Ninasoma hivyo kwenye wa Korinto wa pili ile sura ya 5 mstari wa 10. Maandiko yanasema, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Yesu ndio atakaye hukumu, na ndio ambaye utakaposoma katika Mathayo sura 25 kuanzia mstari wa 31, Yesu atakapokuja, cha kwanza atakachofanya ni kuwagawa kondoo, kuwaweka kulia na mbuzi kuwaweka kushoto. Na unaposoma mstari wa 41, Yesu ndio atakayewaagiza mbuzi waende kushoto. Ninasoma hapa ndani ya Biblia, anasema, kisha atawaambia wale waliokuwa mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa hiyo atakayetamka hii ya kuingiza watu kwenye jehanamu ni Yesu, na ndio maana sasa hivi yuko mbinguni anasubiri kwamba wanadamu waweze kubadilika na waweze kumwamini yeye, waache kuamini habari za Isa. Hapa ndipo utakapokuja kugundua ukweli na ndipo utakapokuja kugundua tofauti baina ya Isa alayhi salam kama anavyotajwa misikitini na Yesu Kristo. Hawa ni wawili tofauti, ni kama bangi na polisi, au ni kama shoti ya umeme. Ukigusisha na kitu kingine Lazima mlipuko utokee, na anayesababisha huo mlipuko ni Yesu, kwamba unapoenda kumshirikisha na vitu ambavyo sio yeye, unaleta matatizo katika maisha yako. Sasa kutokana na tofauti hizo kwamba Yesu ni mfalme tena ni hakimu, Isa sio mfalme wala sio hakimu, hili linakudhihirishia pia au linadhihirisha pia kwamba Isa sio Yesu. Sasa kama ulivyoona kwamba hata aya tunazosoma zinazothibitisha kwamba Mungu ana mwana. Sasa tumesoma aya ambayo Allah anasema zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo. Ina maana yeye Allah sio Mungu, na ndiyo maana anashangaa kwamba vipi Mungu awe na mwana. Na kuthibitisha hili kwamba yeye sio Mungu, ninasoma kwenye Qur'ani ya kwake, amejieleza, tunashukuru ametuachia maandiko yake katika surati Anbiya, yani ni sura 21 na aya 29. Anasema hivi, na atakayesema miongoni mwao mimi ni Mungu badala yake, basi huyo tutamlipa kwa kumtia katika jehanamu. Hivi ndivyo tuwalipavyo madhalimu. Yaani atakayesema miongoni mwao mimi ni Mungu badala yake, basi huyo tutamlipa kwa kumtia katika jehanamu. Maneno haya anasema Allah. Kwa nini anasema maneno haya? Anasema maneno hayo baada ya kushtuka, kugundua kwamba kumbe ni kweli Mungu ana mwana. Na kwa sababu huyo Mungu ana mwana, yeye siye Mungu. Ndio maana anasema sasa ole wake yule atakayesema kwa maana Allah ni Mungu. Anasema huyo atatiwa katika jehanamu. Na ndio maana anasema na atakayesema mimi ni Mungu badala yake. Badala yake nani? Huyo Mungu ambaye yeye anasema ana mwana. Na ndio Allah naye kashtuka kwamba kwa sababu yeye sio Mungu, na amethibitisha hapa kuthibitisha kwamba yeye sio Mungu. Kwa hiyo naye amesituka kwamba vipi Mungu mwenye mwana? Mimi nilikuwa Allah, nilikuwa sijui kama Mungu ana mwana. Na kwa kusema hivyo, kwa hiyo naye sasa anaonyesha kibao kwamba wanadamu wote waweze kumsikiliza huyo Mungu ambaye ana mwana, wasimsikilize yeye, kwa sababu yeye sio Mungu. Na naomba niulize hili swali. Hivi hizi aya tunazosoma sisi katika hivi vitabu, wewe Muislamu uzisomi? Nyie mashehe na maimamu, hizi aya mnazisemaje? Allah anakataa mwenyewe kwamba sio Mungu. Inakuweje wewe uendelee kutangaza hivyo na uendelee kutangaza kwamba anasema hana mwana? Yule asiye na mwana yupi? Kumbe Allah naye anasema kwamba mimi ni Mungu badala yake. Sasa badala yake nani? Angekuwa ni yeye angesema badala yangu. Lakini hapa anasema badala yake, manake yuko Mungu anayezungumziwa. Ni Mungu yupi? Ni yule Mungu aliyetangaza kwamba yeye ana wana wa kike na wa kiume ambao wamezaliwa kwa neno lake, sio kwa njia ya ngono. Allah sio Mungu, na yeye mwenyewe kajithibitisha. Kwa mafundisho haya ya kufundisha pia kwamba bado tunapokataa kwamba Isa sio Yesu, ujue kabisa kwamba hata Allah mwenyewe naye anafika mahali anajieleza wazi kukuonyesha kwamba Isa sio Yesu, kwa sababu na yeye mwenyewe anajiita kwamba yeye sio Mungu. Sasa kama Waislamu wanaamini kwamba Isa ni miongoni mwa manabii wa Mungu, yeye mwenyewe Allah anasema yeye siye Mungu, unafikiri Isa yeye ni nani? Isa sio Yesu, wala Yesu sio Isa. Mungu akubariki.